It is pure balderdash.
One term.
Two term.
One term.
Two term.
Tutamu ya mama yako.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini?
Hatuwezi kuwa bila power.
Mumesikia power?
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
With the goodwill, all of us, and this is the government policy, we believe that the Kenya is large enough. Kenya potentiality is great. And all of us, and I'm not telling you this because I'm in your meeting, I'm telling you what I believe and what my government believes. That white, brown, black can work together harmoniously in this country and make this country great.
Kuwa uhuru wetu, na mimi nasema kwamba sababu katika ulimwengu huu kuna wengi ambao wana macho lakini kuona hawaoni, na mimi nawaambia wale ambao wako na macho waangalie, si mbali, lakini waangalie katika mji wa Nairobi, waone vile maendeleo inakuendelea. Hapa hapa tulipo, ukiangalia nyuma yenu mnaona manyumba ambao wakati wa utawala wa beberu haikuwako. Ukiangalia mbele yenu huko utaona vile vile mambo ambayo hayakuwako wakati wa utawala wa beberu. Na mimi nasema kwamba tukiwa na mambo kama hayo, tunaonyesha ulimwengu mzima kwamba sisi tulikuwa tunahitaji, tulikuwa na kiu ya kuwa watu huru. Kama wewe kweli ni mwanaume au mwanamke mtukufu, kama anajua yeye ni huru, atingishe kidole namna hiyo, nyang'ao waanguke. Uhuru! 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 Uhuru na kazi.
Kila mtu atajitetea, si kujitetea, maana ni mwisho utahesabiwa yale uliofanya katika ulimwengu. This is a long way to liberate to the sweetest girl.
Saa ingine unatukanwa, lazima kuvumilia. Moi ametukanwa mara ngapi? Kama ningekuwa na roho kama ya panya, si ningalikuisha tupa nyinyi.
Nguruwe hujikaanga na mafuta yake. Nilisema juu ya kutafuta kura, tafuteni kura kwa amani. Kama mtu anakataza wewe kura, hapana kasirika, hiyo ni haki yake.
Ukitaka mayai safi, lazima kutafuta njia ya kuona na mayai mazuri, tia ndani ya maji. Yale ambayo haina uzito mbaya yatatoka juu.
Nilisema mwaka wa 98 kwamba nitajiuzulu ama nitastaafu kipindi hiki cha miaka 5 ikisha. Wengine hawakuamini, haiwezekani kiongozi kuruka hapa, kesho anaruka hapa, kesho anaruka hapa. Iwe unaamini kwamba naingia chama cha KANU kwa sababu gani?
Huyu makamu wa rais ni rafiki, lakini urafiki, sikieni, urafiki ni tofauti.
Hapana kueneza fitina fitina yote, rumors na kadhalika, kwa sababu watu hawa ambao wana ruka ruka kichwa wanaeleza uvumi. Hata anasema Moi mgonjwa, mgonjwa wapi? Kuja hapa.
Ili halo halo, wacha tu yeye hapo hapo. Sina haja, we wacha hii kitu imeanguka hapo, si goja ilale. Asante, waseme. Wale ambao hawana la kusema wasiseme chochote, kwa sababu hata kama husemi, yale tumefanya yanajulikana na inajulikana na kila mtu, hata mtoto gani. Kwa hivyo hatuna haja ya kupembeleza nyinyi au yeyote. Hakuna maana gani duniani ikiwa wewe kazi yako ni wizi wa ng'ombe? Kweli una maana gani? Huna maana, wewe ni binadamu ya mavi ya kuku. Mvua itakuwa ni kidogo, wewe hapana. Hata gari yangu naona inatoroka yeye bure. Mwambie arudi nyuma. Ni pumbafu kabisa. Na kuna mwenyewe hapa, au ni mama au ni baba, angali anajivuna kutembea mbele ya watu na hana aibu. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwagwa makofi.
Na usije ukiwa popote ukishakula pombe. Ukweli ni kwamba hakuna haja wewe kula pombe ati ndio ukaneneme juu ya mtu wako. Hiyo wacha, hiyo wacha, na mukule pombe huko mkiwa peke yenu.
Do not be encouraged by these fellows who keep talking loudly for nothing. Absolutely nothing. Useless type of people who make big noise. Just hang around and don't register, you are useless. No, true. You can't be useful. You can't be any use because you are not participating in the development of Kenya. And if you are hanging around just eating, I mean, surely you can't be very meaningful or useful at all.
Bamba kura yako. Ha. Bamba kura yako. Ha. Kijana, bamba kura yako. Hey. Bamba kura yako. Sister, bamba kura yako. Ha. Bamba kura
Bamba kura.
Mwambie ni nini ingine? Kuishi na mimi kila wakati nakuja Mombasa utakuja. Siku moja ukuje tuogelee pamoja. Si ni namna hiyo? Eh, twende kwa maji huko kwa beach.
Mimi niko na wewe, usijali, calm down.
Eli, relax.
As we focus on agriculture, we are also conscious of the threat of climate change and unpredictability.
Wacha kung'oa wewe, tulia.
Is we were told that some of our citizens wanted smaller notes. And Your Excellency, you can actually put them in your wallet, just to demonstrate it for us.
Yes, so it fits. Absolutely. Absolutely. Congratulations.
Nani alichukua maski yangu jamani?
Nakwambia wenzetu bana kule, ujitayarishe kabisa katika eneo la kumalizia kwa
Amepokea mama wa taifa ambaye Her Excellency the First Lady.
Your Excellency, President Uhuru Kenyatta and the Deputy President Bas.
Nikimalizia, kuna kipengele moja peke yake ambaye nimesema hapa ya kwamba nimesikiza wengi kutoka wajumbe, maseneta, viongozi mbali mbali. Mimi siendi kwa magazeti, mimi nakutana na watu tu. Wewe sasa mimi sema niambie, kwa sababu mimi sio mtu ya hiyo. Hata Twitter mnaona na hiyo, mimi niliondoka huko nikaona hii kitu ni bure, ni matusi tu, hakuna kitu kingine inaendelea hapa. Right? Unakaa hapo unasoma hulali, nini wanasema nini, oh, huyu sasa wewe unapiga simu, unaona vile huyu mtu amenituka. Afadhali nilale bana, niongee, nipige story hapo na mama kidogo hapo, nilale, niamke, niende kazi, dunia iendelee. Kwa hivyo mimi sina mengine mengi jameni, unless mtaninunulia lunch sijui. Safari hiyo ingine nitakuja tukule na nyinyi. Niliona jana kuna pahali hapa. Nitakuja kuwa join safari hiyo ingine. Si ni hivyo?
Laying before us is a man who was a player, he's a man who was a composer, a man who was a singer, and a man who brought not just Kenya together, but the world. For that reason,
Jamani, nipatie maji bana. Na wewe unaitwaje? Eh? Hello. Hello. Eh? Hi. Eh? Oh. 2 months. How are you? Eh? How are you? How are you? You got a smile. Hi, hi, hi. How you doing? Eh. Fellow Kenyans, let me begin by wishing you a great afternoon. I can say many things, but I see cameras and I'm scared of cameras these days. So I could tell you many things that I've learned in this school. Yeah. Many things that I've learned in this school.
I am not a madman. Am I a madman?
I'm not a madman.
Mimi si wazimu.
Na mimi si wazimu.
I am not a madman.
Affordable housing umejenga nyumba maji hapa nyumba ngapi hapa Kakamega? Ama na
Ati wanatuambia wataamua nani atapata kura wapi, nani atachaguliwa wapi. Ati mpaka hata na mimi nikiwa rais wa Kenya wanasema ati mimi niende nipige magoti kwao, ati nimuoshee sufuria, nioshe bakuli, nioshe vikombe kwake, ati ndio nipate kura ya Mount Kenya. Surely, yani tumefika hapo.
Sasa majina mumeniongezea, mulisema Hustler, mukasema Survivor, mukaongeza ingine Zakayo, mukaongeza ingine sasa Kasongo. Sasa hii majina yote mnaongeza mpaka itafika wapi?
Na hiyo 2027 sasa ujue nitakuwa nimejipanga mbaya sana.
Kumbe nina zenu.
Kwanza tupunguze gharama ya
Hiyo maneno yote umesema, siku ukikuwa rais ufanye hivyo vile unataka. Wacha mimi nifanye vile najua. Mambo ya pombe upunguze ama uwache, ndio
inashughulika. Oh, nasikia kuna mtu ameangusha kamia hapa. Sasa sijui ni ya nani eh? Kama imekosa mwenyewe, asante sana. Barabara itoke Mandera ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremuke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi. Watu wa Northern Kenya wakae kama Wakenya wengine.